Njema za wokovu. Ninakutangazia habari njema ya wokovu ya kwamba yaangalie sana hayo mambo yaliyosikiwa, yaangalie sana hayo mambo uliohubiriwa. Ni imani yangu ya kwamba umehubiriwa miaka mingi, tangu umekuwa mtoto mdogo umesikia habari njema za Yesu, tangu umekuwa ni kijana umesikia habari njema za Yesu. Wengine sasa una umri mkubwa bado unasikia habari njema za Yesu. Nisikilize, tengeneza naye mpendwa, sikiliza nikwambie, ukitengeneza na Mungu utakuwa salama kabisa. Ukitengeneza na Mungu utakuwa heri mwana wa Mungu, lakini usipotengeneza na Mungu iko jehanamu ya moto mbele yako, yako mateso ya milele mbele yako mpendwa. Maandiko yanasema ya kwamba ni kilio na kusaga meno, ni kilio na kusaga meno. Watu ambao sikia, sikia jioni ya leo, Bwana wa mabwana amenituma nikutangazie habari njema za wokovu, amenituma nikutangazie habari njema za ufalme wa Mungu. Kama iko dhambi ndani yako, acha hiyo dhambi, acha hiyo dhambi, acha dhambi wanawake, acha dhambi wanaume, dhambi za uchawi acha, dhambi ya uzinzi na uasherati acheni wanawake. Iko jehanamu ya moto. Unaweza ukafurahi dakika moja, lakini yako mateso ya milele. Unaweza ukafurahi kwa muda mfupi sana. Sikiliza nikwambie, na siku zote nawaambia watu, dhambi ni sumu tamu inayoua taratibu. Inawezekana ukaona unafanikiwa, unaweza ukaona unaendelea, lakini mwisho ni mbaya sana, mwisho ni mbaya sana wapendwa, mwisho ni mbaya sana. Haleluya, haleluya. Kwa anasema tusije tukayakosa hayo mambo, tunatakiwa kuyaangalia sana yale ambayo yalisikiwa, malaika aliyahubiri, wachungaji wamesema, kwenye makanisa tumesikia, kwenye mitaa tumesikia, maeneo kadha wa kadha tumesikia hizo habari. Hayo mambo tuyaangalie sana, hayo mambo tuyaangalie sana, lakini watu wengi hawana muda wa kuangalia hayo mambo. Wengi wanaangalia sana mambo ya biashara zao, wengi wanaangalia sana mambo ya kazi zao, wengi wanaangalia sana mambo ya majukumu yao ya kila siku kwenye ndoa zao, wanaangalia sana mambo ya watoto wao. Hiyo ndiyo mipango walionayo wanadamu, wanasahau kuangalia mambo ya Mungu. Lakini jioni ya leo ninakutangazia kuangalia sana habari ya mambo ya Mungu aliye hai. Haya ndio uangalie unapoamka asubuhi, angalia mambo ya Mungu. Unapokuwa kwenye kazi yako, angalia mambo ya Mungu. Unapokuwa kazini kwako, angalia mambo ya Mungu. Maisha yako yote yaangalie mambo ya Mungu, yaangalie mambo ya Mungu. Wanawake, nisikilize jioni ya leo, yaangalie mambo ya Mungu. Wafanya biashara mlioko Mbagala, yaangalie mambo ya Mungu, maana tuko majira ya mwisho, tuko nyakati za mwisho wapendwa, tuko nyakati za mwisho. Usipoyaangalia mambo ya Mungu, sikiliza nikwambie, unaweza ukaondoka majira usiyotarajia. Sikiliza nikwambie, unaweza ukavunwa majira usiyotarajia. Itakuwaje mbele yako kama hukutengeneza na Mungu wako? Itakuwaje mbele yako kama ilivyoandikwa, baada ya kifo ni hukumu? Itakuwaje mbele yako? Maandiko yanasema ya kwamba kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, ndivyo mwana wa Adamu akiketi kwenye kiti cha enzi atakavyobagua. Atasema wote waliotenda dhambi waende mkono wa kushoto, waliokuwa watakatifu waende mkono wa kulia. Atawaambia, karibuni, ingieni rahani mwangu, furahi pamoja nami kwenye kondoo, kwenye harusi ya mwana kondoo. Kwa jioni ya leo, watu wa Mungu, tengeneza na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza na Mungu wako, usije ukafika mahali ukaanza kujifariji, ukaanza kujitia moyo. Wapendwa, sikiliza, dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Huwa ninawaambia watu ni sawasawa na mtu anafunika mavi kwa bakuli, mavi yako sebuleni. Mavi hayafunikwi kwa bakuli. Hata ungechukua bakuli ya udongo unasema nafunika mavi yaliyo sebuleni, nataka nikuambie yatanuka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yatanuka tu. Kinachotakiwa ni kusafisha, ni kupiga deki ya kwamba hapana, huu ni uchafu, lazima uondoke katikati yangu. Lakini leo watu wengi sana huko uchafu kwenye maisha yetu, bado tunajifariji, tunajitia moyo. Watu wa Mungu, sikia, utaondoka majira sio yako na bado haujajisafisha wala hujajitakasa, kama maandiko yanayosema ya kwamba wenye kujitakasa wajitakase sana, wenye kutenda dhambi watende dhambi sana, maana kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sikia, tunaishi majira ambayo tunahitaji sana neema ya Mungu ya wokovu kwenye maisha yetu. Haya ni majira ambayo tunatakiwa kumtafuta sana Mungu kuliko tangia hapo, maana miaka tulionayo ni miaka ya hatari sana. Miaka tulionayo, usalama wa maisha yetu ni mdogo kuliko. Haijalishi ukoje, lakini usalama wa maisha tulionao ni mdogo sana. Watu wanakufa, unashangaa tu mtu ameondoka, wanasema tulikuwa naye jana, yani ilikuwa 1 2 3 kwenye biashara tulikuwa naye, tulikwenda naye kuemea mzigo, lakini ndio ameondoka chini ya jua. Watu wa Mungu, sikia, tunapaswa kuwa macho na kutengeneza na Mungu wetu majira yote, wakati wote. Roho wa Mungu awe pamoja Yesu awe pamoja nasi maishani mwetu, maana tukiwa na Mungu tuna heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Leo mtu anaweza akaaga familia yake, anaweza akaaga watoto wake, kana kwamba anasafiri anaelekea mahali fulani, lakini kumbe ndio hatarudi. Anaweza akaaga vizuri sana kana kwamba anakwenda sokoni kuemea mizigo wapate chakula cha jioni, lakini kumbe hatarudi. Ndiyo maisha tulio nayo, ndio wakati tulio nao. Mtu anaweza akatoka, alikuwa ni salama, lakini kumbe ndiyo mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kaga anakwenda, kama ni mwanamke mjamzito, anasema anakwenda kujifungua leba, kumbe ndiyo mwisho wake umefika, kumbe hatarudi. Huku nyumbani wanasubiri ya kwamba mama atarudi na kichanga, wanaandaa vitu pale ya kwamba ziko zawadi, lakini kumbe hatarudi, ataishia leba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja alipata ujauzito, kaulea miezi 9 bila shida yoyote. Inafika wakati wa kujifungua, kaaga mume wake, kasindikizwa kabisa, kaenda hospitali kwenda kujifungua, lakini alipoingia leba hakurudi. Hakurudi. Mtoto akawa ni mzima, lakini mama ndiyo amekwenda. Sasa inategemeana ni kwa kiwango gani alitengeneza na Mungu wake. Sasa inategemeana ni kwa namna gani alimwishia Mungu alivyokuwa hai. Kwa inategemeana. Kwa isije ikafika mahali mwanadamu akasahau habari za Mungu wake. Watu wengi sana leo wanakumbuka habari ya kutafuta fedha, wanakumbuka habari ya kufanya kazi kwa bidii kwenye maofisi yao, wanashindwa kufanya kazi ya Mungu, hawajitoi kwa Mungu tena. Lakini mwanadamu, sikia, yote ufanyayo chini ya jua yatasalia papa hapa, haliko jambo lolote utakaloondoka nalo. Na ndio maana jioni ya leo na kutangazia habari njema, unapoendelea kufanya mambo kwenye maisha yako, hakikisha ndani yako Mungu yuko amekaa, hakikisha ndani yako utakatifu uko. Lakini ukiendelea kuishi maisha yaliyo ya dhambi, pendwa, wakati usiozani mambo yanaweza yakabadilika, mambo yanaweza yakabadilika. Kwa mwanadamu ndivyo ambavyo yuko, nyakati zake ni fupi mno. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 14, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
Siku zake za kuishi si nyingi. Anasema ni siku zimejaa tabu, ni chache mno na zimejaa tabu. Anasema anachanua kama ua, anachanua kama ua. Inafika mahali anapendeza, inafika mahali anavutia. Kama alikuwa ni mwanamke ataitwa ni mrembo, ataitwa ni beautiful, atamwita bosi. Ndivyo mwanadamu alivyo. Kama alikuwa ni mfanyakazi atakuwa mfanyakazi bora. Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini anasema mwisho hukatwa wala hakai kamwe. Kwa mwanadamu yuko namna hiyo. Hayo ni maisha ambayo mwanadamu anayaishi, lakini bado mwanadamu katika jumla ya maisha hayo bado hajatambua habari ya Mungu kwenye maisha yake. Acha jioni ya leo nikutangazie habari ya Mungu kwenye maisha yako. Pendwa, nisikilize, kwenye maisha yako ulionayo unamhitaji sana Mungu kuliko vitu vyote ambavyo unavihangaikia. Unamhitaji sana Mungu kuliko hata fedha, unamhitaji sana Mungu kuliko hata elimu ya dunia tulionayo. Unamhitaji sana Mungu kuliko hata kazi ulionayo. Unamhitaji sana Mungu kuliko chochote ambacho unahangaikia. Wako watu wanachelewa kulala, wanapambana na maisha, wanapambana na maisha yao, wanawahi sana kuamka. Sikiliza nikwambie, kama hauna Mungu haitakusaidia mpendwa, maana wakati unakuja utakapoondoka chini ya jua utaacha vyote, utaacha vyote duniani, hautaondoka na chochote. Ulikuwa ni tajiri, utaacha yote duniani. Ulikuwa na mali, zitabaki zote duniani. Ulikuwa na magari, yote yatabaki duniani. Ulikuwa na majumba, yote yatabaki duniani. Ulikuwa na mwanaume mzuri, utamwacha duniani. Ulikuwa na mke wako mzuri, atabaki duniani. Watu ambao wanasikia, unaposikia habari za Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usikilize wapendwa, nahitaji ndani yako Yesu akae pamoja naye, huyo ndiye msaada wako. Ruhusu Yesu akae ndani yako. Ruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako, Roho wake Mtakatifu akae pamoja naye. Usikilize mpendwa, watu ambao wanasikia, maisha tulio nayo, pumzi tulio nayo, tumepewa kwa muda, tumepewa kwa muda. Uzima tulio nao tumepewa kwa muda. Waja wakati ambao tutakuja kuulizwa, ulifanya fanyeje ulipokuwa duniani, uliishije ulipokuwa duniani, namna gani uliabudu ulipokuwa duniani. Usikilize jioni ya leo, usije ukajifariji ya kwamba nina fedha, usije ukajifariji ya kwamba nimeolewa, usije ukajifariji ya kwamba na watoto. Hautaondoka nao, utabaki peke yako, utaondoka peke yako, utawaacha chini ya jua. Tengeneza na Mungu wako, tengeneza na Mungu wako mpendwa, tengeneza na Mungu wako. Watu ambao wanasikia, tengeneza na Mungu wako. Hiyo dhambi ulionayo, hebu achana nayo. Usikilize wanaume naolewa sana, sikiliza wanawake naofanya uzinzi, wanawake wa zinaa. Sikiliza jioni ya leo, iko jehanamu ya moto. Nisikilize wanawake naofanya uchawi, iko jehanamu ya moto. Lakini jioni ya leo kama utasikia Injili utaokoka